أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله تعالى: ثواب التوبة إلى الله تعالى. Baada ya kumshukuru Allah subhana na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, Allah mtukufu kwa fadhila zake ametukusanya kwa mara nyingine katika darsa zetu za Al-Matjaru Rabih cha Al-Hafidh Al-Imam Ad-Dimyati. Tuko katika thawabu taubati ila Allahi Taala. Katika wiki iliyopita tulisoma aya ambazo shekhe ametukusanyia hapa zinazohusiana na faida na mahimizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya suala zima la kuleta tauba. Tukianza na aya ya 222 katika Suratul Baqara, inna Allaha yuhibbu tawwabina, Allah mtukufu anawapenda wale wote wenye kutubu makosa yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yuhibbu almutatahhirina, na anawapenda wale watu wenye kujitaharisha. Tukazungumza hii tahara haimaanishi tahara katika mavazi, wala haimaanishi tahara katika maneno, kupanga maneno yakawa mazuri, bali tahara ya kwanza kila mmoja wetu kuitaharisha nafsi yake, kuitaharisha akida yake, kuwa yeye ni mtu wa tauhidi, mtu wa Allah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwa ufupi anawapenda almuwahidina, wale watu wenye kushikamana na tauhidi. Tukaendelea tukaja tukasimama baada ya hadithi mbili au tatu. Tulisimama katika hadithi ya Ibnu Mas'udi, hadithi ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, liljannati thamaniyatu abwabin, inayo pepo milango minane. Milango ya pepo ni milango minane. Sab'atun, milango saba, mughallaqatun, imefungwa kwa hivi sasa. Wa babu maftuhun litauba, na mlango mmoja umefunguliwa kwa ajili ya wale wenye kumtaka msamaha Mola wao, ili Mola wao awasamehe. Babu tauba, mlango huu Mwenyezi Mungu ameuacha wazi, hata tatlua shamsu min nahwihi, mpaka pale jua litakapochomoza kutokea upande ambao jua limezama. Hapo utakuwa umefungwa mlango wa tauba, na kwa maana hiyo mtu yoyote atakayetubia wakati huo, Allah mtukufu hatoitambua tauba yake. Tumesoma katika Suratul An'am, anasema yauma yaati ba'dhu ayati rabbika, siku ambayo zitakuja baadhi ya dalili za Mola wako, kwa maana ya jua kutokea magharibi likaelekea mashariki. La yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl, hapo hata mtu hakiamini imani yake haitakubaliwa, nafsi ambayo ilikuwa haikuwa na imani kabla ya hapo. Kwa hivyo tukiendelea na darsa zetu hizi za targhib, tukiwa katika abwabul adabi wa zuhudi wa ghairiha, tunaondokea katika hadithi ya 1946. Hadithi yenyewe hii ina daraja ya hasan. Anasema an Zurri ibn Hubaish qal, kutoka kwa bwana Zurri ibn Hubaish amesema, ataitu Safwan ibn Asal, mimi nilikwenda kwa sahaba mmoja bwana Safwan radhiyallahu anhu, as'aluhu anil mashi ala al-khuffaini, kilichonipeleka hasa kwenda kusoma na kuuliza hukumu ya kupangusia maji katika hofu mbili. Hofu ni kitu mashuhuri, somo lake maalumu katika vitabu vya fiqhi, kwamba hili somo la hofu ni vitu vinavyovaliwa kama viatu vya buti. Sharti yake visiwe vinapenyeza maji. Sharti yake iwe mtu anaweza kutembelea kama viatu vya kawaida. Sharti yake viatu hivyo vya hofu vifunike vifundo vya miguu. Atakapotia mtu udhu ukakamilika, alafu akazivaa hofu mbili, Mwenyezi Mungu anajawizisha kwamba utakapotenguka udhu wa mtu huyo, kwamba akoshe uso, akoshe na mikono, apake na kichwa, kama ile sunna ya kutia maji masikioni. Atakapofika katika kukosha miguu, huwa tena havui zile hofu, badala yake anachukua maji kidogo anapaka juu ya mguu, kwa maana juu ya unyayo, na mguu wa kushoto anapaka tena juu ya unyayo. Itakuwa tayari miguu hiyo ndiyo ameshaikosha. Na ataendelea kufanya hivyo kwa muda wa masaa 24 ikiwa huyu aliyevaa hofu sio msafiri. Na ataendelea kufanya hivyo kwa misiku mitatu na michana mitatu kwa aliye msafiri, labda watu wawili hawa watakapotokezewa na fardhi ya josho, kama watatokezewa na janaba au haidhi, hapo watalazimika wazivue hofu, wakoge janaba, alafu kama wanatia udhu, hapo tena ndiyo safari itaanza nyingine. Kwa hivyo hili ni somo katika somo la fiqhi. Huyu bwana mkubwa amekuja kwa sahaba kumuuliza kuhusiana na suala la kupangusia maji juu ya hofu mbili, kwa sababu ukiangalia hofu unakopaka maji siko unakokanyagia. Kama ingelikuwa kiakili, basi ilikuwa inastahiki hizo hofu mtu anapopangusia maji Apangusie kule chini kwenye unyayo, lakini hukumu imekuja apangusie juu ya mgongo wa unyayo. Tayib, Bwana Zurri Ibni Hubaishi ndiyo anatwambia kwamba yeye anasema ataitu Safwana, nilikwenda kwa Bwana Safwan ibn Asali radhiyallahu anhu, as'aluhu anil mashi ala alkhuffaini, nende nikamuulize kuhusu kupangusia maji juu ya hofu mbili. Maana ya kwenda kuuliza, maana yake ndiyo amekwenda kusoma, ameinua nyumbani kwake anakwenda kusoma. Qultu, nikasema, anasema nikasema. Fadhakara alhadith, akaitaja hadithi kwa urefu wake Bwana Safwan, ila anqal, mpaka akafika kusema Safwan alisema nini? Fakultu, fadhakara alhaditha ila anqal, mpaka alipofika kusema. Fakultu, nikamuuliza mimi Safwan, hal sami'tahu, je, umemsikia Bwana Mtume yadhkuru fil hawa, anazungumza chochote kwamba kuna fadhila yoyote katika kumpenda mtu, kumpenda kwa ajili ya dini, kumpenda kwa ajili ya Allah, kuna faida yoyote? Hal sami'tahu yadhkuru fil hawa shay'a? Qala, akanijibu Bwana Safwan, naam, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kunna maa rasulillahi, tulikuwa pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi safarin, tulikuwa safarini. Fabaina nahnu indahu, wakati fulani sisi tukiwa mbele ya Bwana Mtume, idh nadahu a'rabiyun, ghafla aliitwa na bedui mmoja, bisautin lahu jahwariyun, kwa sauti ya juu kama anamwita mtu wa kawaida vile. Jahawariyun, alimwitaje? Ya Muhammad. Faajabahu Rasulullahi, kwa kuwa huyu mtu ni bedui, hajayajua yaliyoelekezwa na Qur'ani. Mtume wakati wa kuitwa aitwe kwa heshima gani? Mungu amekataza kumwita mtume kama watu wengine wa kawaida kwa heshima yake Bwana Mtume. Mtume alimchukulia akamjibu nahawa min sautihi, mfano wa ile sauti ya yule bedui alivyomwita ya Muhammad, na yeye akamjibu hivyo hivyo, he ai haum, niko hapa au njoo. Fakultu lahu, mimi niliyokaa na yule bedui nikamwambia, Safwani anasema waihaka, una nini wewe kijana? Ughdhudhu min sautika, ukizungumza na Bwana Mtume inamisha sauti yako. Fa innaka inda nabii, kwani wewe uko mbele ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anatuongoza, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii kajahari ba'dhikum ba'dha, msinyanyue sauti zenu zikawa ziko juu mbele ya Bwana Mtume sallama, ikawa kama mnavyopigiana makelele wenyewe kwa wenyewe. Mbele ya Bwana Mtume lazima nidhamu izingatiwe. Kwa nini ya Rabbi? Anasema antahabata a'malukum, kunyanyua sauti na kumwita mtume katika ile lugha kama munavyoitana nyinyi kutapelekea antahabata a'malukum, matendo yenu ya kheri kuporomoka thawabu zake, Wa antum la tashurun, ili hali nyinyi wenyewe hamjui. Kwa hivyo anapokuwapo mtume kwa kiwiliwili chake lazima papewe heshima, na anaposomwa Bwana Mtume sira yake lazima wawe watu na heshima, na yanaposomwa maneno ya mtume ni lazima watu wawe na heshima, kwa sababu hayo ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo nikamwambia, waihaka, we kijana, ole wako, ughdhudhu min sautika, inamisha sauti yako, fa innaka inda nabii, kwani wewe uko mbele ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqad nuhita an hadha, na isitoshe umekatazwa na sheria usimwite mtume katika sauti kama hii. Faqal, yule bedui kwa ubedui wake akashikilia msimamo wa kusema wallahi la aghdhudh, na muapa Mwenyezi Mungu sitainamisha sauti yangu. Qala al-a'rabiyu, akaendelea kusema yule bedui baada ya maneno hayo akasema, almar'u, ikiwa mtu yuhibbu alqauma, wale watu hanawapenda sana, walamma yalhaq bihim, lakini bado hajakutana nao. Ehe, siku akikutana nao watu wanaowapenda, huyu mtu atakuwa na furaha ya kiasi gani? Mimi nampenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na nilikuwa sijapatapo kukutana naye, ndiyo leo nimekutana na Bwana Mtume, furaha yangu imekuwa laisa alkiasi, furaha yangu imekuwa kubwa sana. Anasema huyu bedui Kwanza anamwambia sipunguzi sauti, akaendelea kusema al-a'rabiyu almar'u yuhibbu alqauma, mtu anawapenda watu, walamma yalhaq bihim, lakini siku zote alikuwa anawapenda tu, lakini hajapatapo kukutana nao. Qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, baada ya maneno haya ya bedui ambayo mtume ameyasikia, alisema maneno haya: almar'u, mtu yoyote yule, maa man ahabba, atakuwa pamoja na yule anayempenda, yaumal qiyamati, siku ya Kiyama. Mtu siku ya Kiyama atakuwa pamoja na yule aliyokuwa anampenda hapa duniani. Ukimpenda mtu wa kheri, maana yake utapenda matendo yake, utapenda akhlaki zake, ndio maana ukampenda. Na kwa maana hiyo na wewe utaiga uwe kama anavyofanya yule unayempenda. Na ukimpenda mtu muovu kadhalika, utaiga tabia zake, utaiga akhlaki zake na mambo yake. Kwa maana hiyo siku ya Kiyama kila mmoja ataungana na yule aliyekuwa anampenda. Kwa sababu gani? Yale mapenzi yake yatamfanya afanye yale anayoyafanya yule mpenzi wake. Sasa hayo anayoyafanya ndiyo yatakayomuunganisha na mpenzi wake. Kwa hivyo ndiyo faida ya kupenda kwa ajili ya Allah. Ndio alichokiuliza huyu bwana kumuuliza Safwan, umemsikia Bwana Mtume anasema chochote kuhusiana kama kuna mtu anampenda mtu kwa ajili ya Allah? Je, anapata nini huyo mtu? Faida yake, almar'u ma'a man ahabba, mtu siku ya Kiyama atakuwa pamoja na yule anayempenda. Sisi tunadai au tunasema tunampenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini hata Mayahudi, Manaswara na wao walidai wanampenda Mwenyezi Mungu, Allah akasema, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah, kama kweli munampenda Allah basi nifuateni mimi katika ninayoyafanya, kwa sababu mimi nampenda Allah na mambo ya Allah ndiyo haya ninayojaribu kuyafanya anayoyataka Allah. Kwa hivyo ukimpenda Allah, umpende Mtume, umuige Bwana Mtume, uishi na mafunzo ya Bwana Mtume. Na hivyo ndivyo alivyotuelekeza mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Tumpende sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuishi na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuende na akhlaqi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tujaribu kwa kadiri ya uwezo wetu kuzifikisha majumbani mwetu akhlaqi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ahali zetu, watoto wetu wazijue akhlaqi, tabia, maisha ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hivyo ndivyo tulivyoelekezwa. Adibu auladakum ala thalathati khisali. Jambo la kwanza kabisa, hubbi nabiyikum, watoto wenu muwafundishe adabu juu ya mambo matatu. Kubwa kuliko yote, suala zima la kumpenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watoto tuwatengenezee mazingira ya kila aina, lakini lazima Bwana Mtume aingie ndani ya nyoyo zao. Tayib, hadithi inaendelea. Fama zala yuhadithuna, siku hiyo Bwana Mtume hakuacha kuendelea kutuhadithia na kutusimulia mambo mbalimbali, hata dhakara baba minal magharibi, mpaka akafika kuutaja mlango mmoja uko upande wa magharibi ya jua. Masiratu baban minal magharibi, masiratu ardhihi, upana au mwendo wa upana wa mlango huo, au yasiru rakibu fi ardhihi, anatembea aliyepanda mnyama katika upana wa mlango huo, 40 au 70 ama. Alisema miaka 40. Mtu aliyepanda mnyama anatoka katika ile misra ya mtu mmoja wa upande wa huku anakwenda kwa upande wa huku. Lango hilo Hilo lango ni kubwa kweli kweli. Ukiinua kutoka katika hili jiti la upande wa huku kwenda hili jiti la upande wa huku, hapa kati hapa anatembea mtu miaka 40, au alisema anatembea miaka 70. Mlango huu unaosomwa na Bwana Mtume usiulete katika sura kama mlango uliochongwa na mwanadamu. Mlango huu ameuleta kwetu Bwana Mtume, lakini anayejua uhakika wake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huo mlango ni mkubwa sana. Anatembea aliyepanda mnyama baina ya nguzo na nguzo, baina ya jinti lile na jini frame, baina ya frame na frame, anatembea 40 au 70 ama, miaka 40 au miaka 70. Qala Sufyan ahadu ruwati, mmoja wa wapokezi wa hadithi hii, min qibali Shami, huu mlango uko upande wa Sham. Khalaqa, uko upande wa Sham. Khalaqahu Allahu, ameuumba Mwenyezi Mungu Taala mtukufu. Yauma khalaqa samawati wal arda, siku aliyoumba mbingu na ardhi. Maftuhan, mlango huu umefunguliwa. Litaubati, kwa ajili ya kupokelewa toba za waja wa Mwenyezi Mungu.
wanaomuomba msamaha Mola wao. La yughlaqu, mlango huu haufungwi, hata tatlua shamsu minhu, mpaka jua litakapochomoza upande wa uchwa, huko kunako kuchwa jua. Wa fi riwayatin qala fama bariha yuhadithuni, hakuacha Bwana Mtume kunihadithia mimi, hata hadathani, mpaka akanisimulia, anna Allaha jaala bilmagharibi baban, kwamba Mwenyezi Mungu amejaalia upande wa magharibi mlango, ardhuhu, upana wa huo mlango, masiratu 70 aman, anatembea mtu miaka 70. Litaubati, mlango huu ameuweka ili waja wake waweze kurudi kwake. La yughlaqu, haufungwi mlango huo, ma lam tatlui shamsu min qibalihi, muda wa kuwa halijachomoza jua kutokea ule upande linakozamia jua. Wadhalika qaulu llahi taala, na hayo yanakwenda sambamba na kauli ya Mwenyezi Mungu, yauma yaati ba'dhu ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha. Ikiwa mtu hakuamini, ikiwa mtu hakufanya ibada mpaka yakaja kutokea hizi ashratu saa, na hasa hii ashratu miongoni mwa ashratu zake zilizokubwa ya kutoka jua upande wa magharibi kuja upande wa mashariki. Baada ya hapo tena mtu akiswali hapakubaliwi swala, akifunga haikubaliwi funga, akihiji haikubaliwi hija, akitoa shahada haikubaliwi shahada. Hapo tena ndiyo patakuwa pameshamalizwa mlango wa kuomba msamaha. Rawahu Tirmidhiyu wa qala fi kulli minhuma, akasema katika zote riwaya mbili, hadithun hasanun sahihun. Hadithi inayofata, an Abdillah ibn Amri radhiyallahu anhuma an nabii sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha yaqbalu taubatal abdi, Mwenyezi Mungu anapokea toba ya mja, anapokea samahani ya mwenye kuomba samahani, anapokea istighfari za mwenye kutaka istighfari, ma lam yugharghir, muda wa kuwa huyo mtu hajafika katika sakaratul mauti. Sakaratul mauti ni pale mahala ambapo duniani hayuko, hafahamu kinachoendelea, lakini akhira hajafika, walionaye wanamuona bado ake hai. Huyu anakuwa katika ghargharatul mauti. Watu wanaambizana usiondoke, hali sasa hivi au dakika moja baadaye. Sasa mtu akiwa katika sakratul mauti, hata akileta toba hapo, Mwenyezi Mungu haikubali toba yake. Kwa sababu gani? Toba yake inashabihi kuogopa kufa, sio toba ya kumuogopa Allah na kumuomba samahani kwa yale aliyemkosea. Na ndiyo maana Firauni alipoona uhakika kwamba hapa sitoki tena, alimwambia eti Mwenyezi Mungu, amantu billadhi amanat bihi banu Israila, na mimi ninashuhudia namuamini yule ambaye wamemuamini wana wa Israil kuwa ndiyo Mungu wa haki anayestahiki kuabudiwa. Hapo aliambiwa alana, sasa hivi unaamini sio kwa sababu ya kukubali Mungu ndio anayestahiki kuabudiwa, lakini unalazimishwa useme hivyo kwa kutaka ubakie kuwa hai.
Kwa hivyo toba zetu Waislamu, istighfari zetu Waislamu, ni huu wakati tulionao. Asijipe matumaini mtu ya kudhania kwamba ningali na wakati kidogo wa kuchana live alafu baadaye nitapata nafasi ya kumuomba Allah msamaha. Na kila mmoja wetu kwa lugha ya kiyama, kiyama chake kinakuwa kimefika ile siku ambayo atavuliwa roho. Ikiwa kashavuliwa roho, hana uwezo tena wa kufanya ibada yoyote. Kwa hivyo ni wajibu wetu milango ya kheri kama hii, na mtume wetu ameletwa atufahamishe, tutumie hizo fursa. Kama tumekwama hapa duniani, maisha yamekuwa tatanishi, basi angalau tujisogeze kwa Allah subhana, ili siku ya kiyama isije ikawa mambo yale yale. Tumefahamiana eh? Tayib. Wa an Abi Sa'id al-Khudri, Abi Sa'id al-Khudri hadithi yake ni sahihi, radhiyallahu anhu, anasema anna nabiyallahi qal, mtume wa Mungu amesema, kana fi man kana qablakum, alikuwapo katika watu waliokuwa kabla yenu ummati Muhammad, rajulun, alikuwapo mtu katala 99 nafsa, ameua watu 99. Fasaala an a'lama ahli al-ardi, akauliza nifahamisheni mwana wazuoni aliye wa kiwango cha juu katika wanawazuoni katika Zanzibar yetu. Fadulla ala rahibin, akafahamishwa aende kwa mcha Mungu mmoja wa Kinaswara. Maana yake huyu mtu alikuwapo baada ya kuondoka Isa na kabla ya kuja Nabii Muhammadin. Faatahu, bwana aliyoua watu 99 akamuendea huyo mwana wazuoni. Faqala, akasema huyu kijana akasema, innahu qatala 99 nafsan, amewaua watu 99 kwa njia ya dhulma. Fahal lahu min taubatin, anauliza je, anaweza kuomba msamaha kwa Allah na Mungu akamsamehe? Faqala, huyu bwana kwa kuwa hana jawabu, kwa kuwa yeye hajui, hakutaka kukubali kwamba kwa suala ulilokuja kuniuliza mimi silijui. Umefahamu eh? Na haya maradhi hata baadhi ya watu wanaulizwa wanashindwa kutoa jawabu. Basi sema tu hili mimi silijui. Kwani ukisema hivyo sio aibu hivyo? Imam Maliki anasema mtu atakayeulizwa kuhusu suala fulani akasema hili mimi silijui, faqad afta. Lakini kwa kuwa sisi hatuko katika dini, hatuko katika uchamungu, hatuko katika ikhlasi, tuko katika mashindano, lazima mimi nitoke mshindi. Umefahamu? Kwa hivyo mtu anaona akisema mimi suala hili silijui, dunia itamcheka, dunia itamuona hajui, dunia itamuona kumbe debe tupu. Kwa hivyo hakubali kwa vyovyote na iwe, lakini kusema hili mimi silijui, anaona huo ni mtihani. Sisi shekhe alikuwa anatuambia nendeni msomeshe, lakini suala ulilokuwa hulijui sema hili silijui, ngojeni nikaulize. Shekhe Habibu alikuwa anatuambia hivyo, na hiyo ndiyo ilmu. Usifikirie kwamba kila mtu au utajua kila kitu, si kweli. Hakuna mwenye ilmu hiyo. Hata Bwana Mtume sallama alikuwa anaulizwa masala, alafu alipokuja kusema nitakuja kuwajibu suala lenu kesho, Hakumtegemezea Mwenyezi Mungu, lile jawabu likawa halikuja, kwa maana ikawa hakulijua. Umefahamu? Mpaka aya inakuja kumuelekeza, wala taqulanna lishaiin inni fa'ilun dhalika ghada illa an yashaa Allah. Kwa hivyo sio aibu nikikwambia mimi suala fulani silijui, au mwana wazuoni fulani suala fulani hakulijua, hiyo sio aibu. Umefahamu eh? Usichokijua sema sikijui, lakini kwa sababu hatuko kimungu zaidi, tuko katika mashindano zaidi, watu wangu wasinione nimeshindwa meli nne, mimi nina watu wanakuja wanafika 50, wanafika 200, wanafika 300 darsa. Kwa hivyo nikisema hili silijui, ile heshima yangu meli nne itakuwa imeondoka. Basi nikisema hili silijui, wenye ilmu ndio watajua kwamba huyu anastahiki kuheshimiwa kwa sababu ni mkweli. Umefahamiana? Tayib. Bwana mkubwa alipovuruga jawabu akasema huna tauba, fakatalahu. Zawadi yake bwana aliyekwenda kuuliza suala akamuua. Kama hakuna tauba, ngoja nimalizie tu. Akamuua, akatimiza watu 100. Fakammala bihi almia thumma saala an a'lama ahli al-ardi, kisha akauliza, jamani mimi ninauliza tena, mwana wazuoni aliyewashinda wengine hapa katika Zanzibar hii ni nani? Fadulla ala rajulin alimin. Iangalie tofauti yule wa mwanzo rahibin, huyu wa pili alimin. Tumefahamiana? Ehe, basi ndio ninakwambia mwana wazuoni wa kutoa mawaidha tofauti na mwana wazuoni wa kusomesha. Umefahamu? Sio kwamba kila anayetoa mawaidha anaweza akakaa akashika kitabu kusomesha, sio hivyo. Tunaelewana? Basi alim akaelekezwa akenda. Faqala, alipokwenda akasema, innahu qatala mi'ata nafsin, ameua watu 100. Fahal lahu min tauba, anayo nafasi ya kutubia na kukubaliwa? Faqala naam, mwanawazuoni akasema ndiyo. Man yahulu bainahu wa baina tauba, nani atakayekaa kati kuzuia baina ya Mwenyezi Mungu na baina ya tauba, hata Mungu asiipokee? Hakuna wa kuzuia tauba, isipokuwa Zanzibar wewe ushajulikana kuwa ni mtu mkorofi. Kwa hivyo hata ukiamua kuingia msikitini, watu hata hawakuamini, watasema maneno mpaka yatakuvunja moyo. Ili uweze kusimama katika tauba yako, intaliqi ila ardhi kadha, basi uondoke hapa, nenda zako kaishi Pemba. Ila ardhi kadha wa kadha, fa inna biha unasan, kwa sababu huko Pemba kuna watu yaabuduna Allaha, wanamuabudu kikweli Mwenyezi Mungu. Faabudillaha maahum, kashirikiane nao kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wala tarji'i ila ardhika, katika maisha yako yote hapa Unguja usirudi wewe. Fa innaha ardhu suin, kwa sababu Unguja kwa wewe ishakuwa ni ardhi mbaya. Sawa sawa na muhogo kwa mfano. Muhogo tunaujua utamu wake ukijaaliwa kuwa baridi na ukawa unaiva vizuri na tumeshakubali kuwa muhogo ni halali lakini ikatokezea mtu mwingine akila anaumwa kichwa, ule ule baridi na mzuri, au analewa, kwake yeye muhogo utakuwa haramu. Kwa hivyo anaambiwa usirudi Unguja, kwa sababu Unguja kwako wewe ishakuwa ardhi mbaya, nenda zako kafanye ibada Pemba.
Tunafahamiana hapo? Fantalaka, bwana akaamua kuondoka. Hata idha nasafa at-tariqa, mpaka alipofika katikati ya njia, atahu almautu, akajiliwa na umauti. Fakhtasamati bihi malaikatu rahmati wa malaikatu ladhabi. Baada ya kutolewa roho, mechi ikawa baina ya malaika wa rehma wa Mwenyezi Mungu na malaika wa adhabu. Kila mmoja anaona yeye yule ndiyo mtu wake, aondoke naye yeye. Faqalat malaikatu rahma, akasema malaika wa rahma katika hoja zake, jaa, huyu bwana amekuja taiban, hali ya kuwa ameshatubia huyu. Huku alikokuwa anakwenda, alikuwa anakwenda kutekeleza tu toba yake. Muqbilan biqalbihi ila Allahi, moyo wake ulikuwa ushaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhana. Waqalat malaikatul adhabi, na malaika wa adhabu na yeye akasema, innahu lam ya'mal khairan qattu, ni kweli ametubia, lakini hajafanyapo ibada yoyote ya kheri. Kwa hivyo kila mmoja akawa na hoja yake, na akiona kwamba hoja yake ina mashiko. Tayib, faatahum malakun, wakajiliwa malaika wawili wale na malaika mwingine, fi surati rajulin adamiyin, lakini malaika huyu alikuja katika sura ya kibinadamu. Katika sura ya kibinadamu alikuja kwa wale malaika wawili. Fajaaluhu bainahum, wale malaika wa rehma na wa adhabu wakamfanya yule malaika aliyokuja kwa sura ya kibinadamu awe hakimu wao. Ebu angalia hapa midahalo yetu sisi, kila mtu anakwenda na kiongozi wake, umefahamu? Alafu unatarajiaje ukishinda mimi utasema kiongozi wa mwenzangu umeshinda wewe? Si rahisi, sio? Tayib, fajaluhu bainahum faqala qisu, akawambia ugomvi uishe, hii kesi nyepesi sana hii, fanyeni vipimo tu, ma baina al-ardaini, kati ya hizi ardhi mbili, Unguja na Pemba. Fa ila ayatihima kana adna fahuwa lahu, sehemu yoyote itakayokuwa huyu bwana hapa alipokufa ndiyo karibu, basi sehemu hiyo itakuwa ndiyo inamuhusu huyu bwana. Faqasu, wakapima, fawajaduhu adna ila al-ardi allati arada, wakamkuta yuko karibu katika ile ardhi ya Pemba ambayo alikusudia kwenda. Fakabadhatuhu malaikatu rahma, maiti yule akachukuliwa na malaika wa rahma. Kwa fadhila za nini? Za tauba. Tauba ndiyo iliyombeba, hajaswali, hajafunga, tauba yake Mwenyezi Mungu kampokelea. Wa fi riwayatin fakana ila alqaryati saliha, ikawa katika kuelekea ule mji mwema, aqraba, yuko karibu, bishibrin, kwa shubiri moja tu, fajuila min ahliha, basi akafanywa ni katika watu wa upande ule wa mji mwema. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine, fa auha Allahu jalla jalaluhu ila hadhihi, Mungu akapeleka wahai sehemu moja ya miji miwili hii, antabaadi, kwamba wewe refuka, onekana kwamba ni kurefu zaidi kwako. Wa ila hadhihi, na ule upande aliyokuwa anakwenda aliupelekea wahai, antaqarrubi, Wewe jirudishe, jisogeze, iwe karibu na anakokwenda huku. Kwa nini? Kwa sababu Allah amefurahishwa na ameridhika na tauba ya huyu ambaye ametubia. Sawa. Tayib. Wakala kisu, alafu ndiyo akasema yule malaika, kisieni ma bainahuma faujida ila hadhihi aqraba bishibrin, kwa shubiri moja tu, faghufira lahu, akasamehewa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi yetu nyingine, wa an Muawiyata radhiyallahu anhu annahu sami'a rasulallahi, amemsikia mjumbe wa Allah yakulu, anasema inna nafsan rajulan asrafa ala nafsihi, kuna nafsi ya mtu aliyeifanyia fujo nafsi yake. Falaqiya rajulan, huyu mtu akakutana na mtu mwingine. Fakala, akamuuliza, innal akhara, ndiyo hakika ya mtu mwingine, katala 99, amewaua watu 99. Yani inna nafsa rajulan, nafsi ya mtu asrafa ala nafsihi, yeye mwenyewe kafanya madhambi na dhulma, kafanya maasi tele, lakini akakutana na mtu mwingine, yeye ana madudu yake, akakutana na mtu mwingine katika kuzungumza, kama kwamba anasema mimi nimefanya mambo mabaya, nimemuasi Mwenyezi Mungu, ushafahamu. Faqala, akasema yule mwingine, innal akhara, hakika ya mtu mwingine, katala 99, yeye amewaua watu 99, kullahum dhulma, wote amewaua bila ya sheria, bila ya haki. Fahal tajidu min taubatin, hivi wewe unapata mahala pa kuomba msamaha huyu ukakubaliwa? Faqala, akasema huyu aliyeidhulumu nafsi yake, in hadathtuka, ikiwa nitakusimulia, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu la yatubu ala man taba, kwamba hapokei msamaha wa mwenye kuomba msamaha, nikikwambia hivyo kadhabtuka, nitakuwa nimekwambia uongo. Nikisema kwamba Mungu hapokei toba ya mwenye kutubia, nitakuwa ninasema uongo. Tumefahamiana? Tayib. Hahuna qaumun, hapa kuna mji, hapa wako watu yataabaduna, wao wanafanya ibada vizuri. Faatihim taabudu Allaha maahum, nenda katika mji huo ukafanye ibada ya Allah pamoja nao. Fatawajjaha ilaihim famata ala dhalika, akafa wakati anaelekea huko. Fakhtasamati fihi malaikatu rahma wa malaikatu ladhabi, fabaatha Allahu ilaihim malakan faqala qisu ma baina almakanaini, baina ya makazi miwili, fa ayyuhum kana aqrabu fahuwa minhu, sehemu yoyote atakayokuwa yuko karibu nako ndiyo atakuwa anahusika huko. Fawajaduhu aqraba, wakamkuta yule bwana aliyoua watu 99 aqraba dairi atawabina, diari tawabina, ila diari tawabina, yuko karibu na ile miji ya wale wenye kufanya tauba. Sawa, amezidi bi unmulatin, kwa kuzidi hichi kipingili kimoja tu cha kidole. Unmula ni hichi kifundo cha kidole kimoja. Faghufira lahu, akasamehewa. Rawahu Tabaraniyu wa rijaluhu thiqatun wa rawahu aidan biisnadin jayidin, kwa sanadi nzuri, min hadithi Ibni Mas'udi radhiyallahu anhu qala kanat qaryatani, kulikuwa na miji miwili, ihdahuma saliha, mji mmoja wanakaa watu wazuri wanafanya matendo mazuri. Wal ukhra, mji mwingine, dhalima, wanakaa watu wakorofi wanafanya mambo maovu. Fakharaja rajulun min alqaryati dhalima, akatoka mtu kutoka katika mji watu wake wanaofanya dhulma. Yuridu alqaryata saliha, akawa anakusudia aende katika mji wa watu wema wanaofanya mambo mema. Faatahu almautu haithu shaa Allah, akajiliwa na mauti alipotaka Mwenyezi Mungu. Fakhtasama fihi almalaku washaitanu, malaika wakagombana na sheitani. Faqala shaitani wallahi ma aswani qatu, nakwambieni huyu ni mtu mbaya, katika maagizo yangu yote hajapatapo kuniasu. Yani maagizo ya sheitani alikuwa anayatekeleza 100%. Kwa hivyo huyu ni mtu wangu, niachieni. Tumefahamiana? Sheitani anasema wallahi ma aswani qattu. Faqala almalaku, malaika akasema innahu qad kharaja yuridu taubata, alitoka alikuwa anakusudia kwenda kufanya tauba. Fakudhiya, ndio umauti ukamfika. Tauba. Fakudhiya bainahuma, pakahukumiwa baina ya malaika na sheitani, an yundhara ila ayihima aqrab, paangaliwe sehemu gani kati ya miji miwili iliyo karibu zaidi na yeye. Fawajaduhu, wakamkuta yule maiti, aqraba ila alqaryati saliha, yuko karibu katika ule mji wa watu wema, bishibrin, kwa shubiri moja tu. Faghufira lahu, akasamehewa. Anasema hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini Bwana Mtume anasema maneno haya? Maneno haya anatutaka tusikate tamaa. Inawezekana mwanadamu alipita katika kipindi kizito cha machafu, cha maaswi, cha mambo mazito, bado asikate tamaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kumpokea na yuko tayari kumsamehe na yuko tayari kumjaalia katika waja wake waliowema. Aya zimekuja nyingi zinazohimiza watu waombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Aya zimekuja nyingi zinazoelekeza watu walete toba. Aya zimekuja nyingi kwamba Mungu anataka tulete istighfar. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametubainishia katika hadithi mbalimbali juu ya umuhimu na faida za kuleta tauba na istighfar. Wala mtu asijikatie tamaa, hata kama aliua, hata kama alinyonga, hata kama alifanya mambo kama kuyasimulia hapa yeye mwenyewe anaona aibu, bado Mwenyezi Mungu haoni tabu kukupokea. Tulimzungumza yule bwana aliyoombwa na mkewe, kazaa mtoto wa kike, tafadhali mume wangu usimlee. Alibembelezwa sana, usimuue. Akakubali bwana, akamlea kwa shingo upande mpaka mtoto kashafikia mtoto wa kuweza kupata mumewe na kuolewa. Baba akawa bado ana zile itikadi za kikafiri. Kwa nini awe na mtoto wa kike, mtoto ambaye hendi vitani, mtoto ambaye hana umuhimu wowote kwa itikadi yao? Hivyo akamdanganya mkewe, nataka nikawatembelee ndugu na naomba uniruhusu niondoke na huyu binti yetu akawaone ndugu zake hawamjui. Bibi akajiandaa kwa maandalizi ya kumsafirisha mumewe, lakini mpenzi wangu, tafadhali, na kuomba sana binti yetu, na kuomba sana usimuue, usiwe na wasiwasi mke wangu. Kumbe hakuwa anakwenda kumuonyesha ndugu zake wala nini. Alipofika naye kisimani, baba anataka kumtia mtoto wake kisimani, bado mtoto kalijua hilo, anamwambia baba, tafadhali usiniue, baba usinitose kisimani. Mtoto yule anatokwa na machozi, Mpaka baba kidogo kama ikamjia lepelepe la huruma, lakini aliposogea hatua mbili ukamtangulia tena ushakii wake, akamchukua yule mtoto akamtosa kisimani. Maneno haya anazungumza mwenyewe, anasema nikabaki kumsikiliza yule mtoto anapiga kelele mpaka nikasikia kimya, nikajua amekufa. Ndio maana ya Rasulallah, nikikaa hapa mbele yako na kuwa kama sipo, nalifikiria tukio hili la kishenzi, tukio hili la kifirauni, alafu naangalia hivi Mwenyezi Mungu ataniangaliaje? Mtume anamwambia kokosa hili, lau kama sio yale makosa yaliyofanywa wakati wa ukafiri hayachukuliwi kisasi, wewe mi ningelikuchukulia kisasi kwa kosa hili. Lakini angalia fadhila za Mungu, baada ya kuikubali shahada ya Mwenyezi Mungu na mtume wake na kutekeleza twaa ya Mola wake, katoka huko kwenye ukafiri akaitwa sahaba, na kila anapotajwa radhiyallahu anhu, kuonyesha kwamba huna zito utakalolifanya litakalokuzuia usiweze kupata nafasi ya kumwambia Mwenyezi Mungu nisamehe. Lakini anachokitaka Mwenyezi Mungu, iyo toba yenyewe iwe taubatan nasuha. Tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni toba ya kweli. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum. Katika suala la toba, kama mtatubia kikweli kweli, msiwe na shaka. Asa kwa upande wa Allah subhana ina maana ya uhakika, sio huenda. Kwa hakika kabisa, ukitubu toba ya kweli, Mwenyezi Mungu an yaghfira, atasamehe tu. Asa rabbukum an yaghfira ankum sayiatikum, sio atawasamehe madhambi yenu. Kwa hivyo Waislamu wenzangu, hatuwezi kukataa sisi kama wanadamu hatujamkosa Mwenyezi Mungu, si kweli. Tuna mapungufu yetu kila mmoja wetu. Basi kila mmoja wetu kila wakati wa uhai wake akithirishe kuleta istighfar, akithirishe kuleta majuto, kwa nini alifanya jambo fulani akamkosa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Wa kulli ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Anasamehe, lakini msamaha huu usije ukatushajiisha kufanya maovu, ikawa kwamba mimi nitaomba msamaha kama walivyosema ikhwatu Yusufa, Uqtulu Yusufa au itrahuhu fi ghayabati ljubbi, sawa, yaltaqituhu ba'dhu sayara, atakuja kuokotwa, alafu watakunu min ba'dihi qauman salihin, mkisha kumuua mtakuja kutubia. Yani toba kama hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapana. Umefahamu? Tukiendelea, wa an Shuraihi huwa ibnu al-Harith al-Qadhi qala sami'tu rajulan, anasema mimi nimemsikia mtu mmoja min ashabi nabii, katika masahaba wa Bwana Mtume, yaqul, nimemsikia huyo sahaba anasema, qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nini amesema? Qala Allahu azza wa jalla. Hii ni hadithul qudsi, Qala Allahu azza wa jalla, amesema Mwenyezi Mungu, yabna Adam, ewe mtoto wa Adam, ilayya amshi, ndiyo, qum ilayya, yabna Adam, qum ilayya, simama uje kwangu. Kwenda kwa Mungu si kwa maana utamfata mwembedezo, sio kwa maana utamkuta fuoni, sio kwa maana ukenda Maka utamkuta katika Alkaaba. Hapana.
Kum, simama, ilayya, uje kwangu mimi kwa tauba, uje kwangu mimi kwa istighfar, uje kwangu mimi kwa kutaka msamaha. Amshi ilaika, na mimi nitakuja kwako, tutakutana njiani. Sawa. Ibrahim baada ya ule mji wa kwao watu wake wakiongozwa na baba yake wakataka kumchoma moto Ibrahim, alipookolewa na Mola wake alisema inni dhahibun, mimi ninakwenda kwa Bwana wangu, sayahadini, yeye ataniongoza niende wapi. Kwa hivyo huwezi kukutana naye Mungu kwamba atakungoja mahala fulani. Kwenda kwa Mwenyezi Mungu ni kwa twaa zako, kwenda kwa Mwenyezi Mungu ni kwa kuomba kwako msamaha, kwenda kwa Mwenyezi Mungu ni kwa istighfari zako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi, hadithi ikiwa sahihi, rawahu Ahmad, ameirawi Imam Ahmad, anasema yabna Adam kum ilayya, njoo simama uje kwangu, amshi ilaika, na mimi ninakuja kwako, wamshi ilayya, tembea uje kwangu, aharwilu ilaika, mimi nitakukimbilia. Yani ukisimama Mungu anakuja. We ile kusimama tu unakwenda kwa Mungu, Mungu anakuja anatembea. Wewe ukitembea Mungu anakukimbilia wewe. Ukienda kwa Mwenyezi Mungu, Mungu anakukimbilia. Lakini hapa mwanzo kuanza safari ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu ndiyo pazito. Hata kuanza zile swala za usiku panatakiwa kwanza ujipinde, sio kazi rahisi. Funga za Alhamisi na Jumatatu unatakiwa ujipinde kuwa chakula siku hizo, ayyamul bidhi, ayyamu sudi, sio mambo ya maskhara. Ujipinde kwanza, alafu Mwenyezi Mungu akishakukujilia utaona we ile kula unapata tabu. Utakuwa unakula tu kwa kuogopa ninaweza nikamkosesha ahali wangu haki zake. Ule wakati wa usiku utaona tabu, ikifika saa 6, kwani wakati bado mwenyewe unangojea saa 8 yako uzungumze na Allah. Lakini kwanza uinue, ukiinua Mungu anakuja, ukitembea Mungu anakukimbilia. Tunafahamiana? Ndio sisi mpaka leo hizi swala hizi unakuja kuswali mtu kama unakwenda kupigwa bakora vile, ufanyeje? Ndio unaingia msikitini. Yani kuinuka katika karata, kuinuka katika bao, kuinuka katika keram, unaona tabu kweli kweli. Kukaa hapa katika darsa mtu anaona tabu, au kukaa katika darsa la msikitini pao anaona tabu. Wallahi anatoka anakwenda kukaa katika baraza ya keram. Kwa nini? Kwa sababu hajainua kwenda kwa Mungu. Lakini yule mtu aliyoinua kwenda kwa Mungu, leo darasa mili 4 hakuna darasa. Leo liko wapi? Liko wapi? Liko kule, wanaita wapi? Radio Nuru, Masjidi Swahaba, ushafahamu, analifata. Na darsa mtu hasomi kwa mwalimu mmoja, darsa anasoma kwa walimu mbalimbali, unapata ufahamu kutoka kwa watu mbalimbali. Wala hakuna ilmu ya kusema huyu mwanafunzi wangu mimi, mwanafunzi wangu mimi. Ushafahamu eh? Tayib, basi mimi nitakukimbilia, anasema Mwenyezi Mungu. Rawahu Ahmad wa rijaluhu thiqatun. Wa an Abi Dharr radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume anasema. Hii hadithi ni dhaifu, lakini tulivyosomeshwa sisi, akiwamo Imamu Nawawi mwalimu wetu, anatuambia hadithi dhaifu. Ibn Salahi anatuambia hivyo, wanawazuoni wa mustalahi wanasema hivyo, hadithi dhaifu fi fadhaili al-a'mali yu'malu, hadithi dhaifu katika mambo ya fadhila inatumiwa, haitumiki katika masala ya hukumu ya kuhalalisha kuharamisha, lakini fi fadhaili al-a'mali yu'mal. Na ndio maana wanawazuoni wengi Wamezitumia hadithi dhaifu katika vitabu mbalimbali. Zingelikuwa hazina maana zisingeliandikwa, wala hadithi dhaifu sio maana yake uongo. Tumefahamiana eh? Ehe. Tayib. Man taqarraba ila Allahi, anasema Mtume, atakayejisogeza kwa Allah azza wa jalla shibran, shubiri moja tu, taqarraba ilaihi dhiraan, Mungu anasogea kwa mtu huyo kwa dhiraa moja. Wa man taqarraba ilaihi dhiraan, atakayejisogeza kwa Allah kwa dhiraa moja, taqarraba ilaihi ba'an, Mungu anasogea pima mzima. Wa man aqbala ila Allahi azza wa jalla mashia, anayekwenda kwa Mungu akitembea kwa miguu yake, aqbala ilaihi muharwila, Mungu anakuja kwake yeye hali ya kuwa anakimbia. Hizi ni sura tu za kukusogeza wewe uelewe ule mfano wa kibinadamu Sio kwamba Mungu ndo anakuja kwa miguu yake tena ndo anakuja anakimbia unyayo huo Laisa kamithilihi shay'un. Huna uwezo wa kumjua Mwenyezi Mungu dhati yake. Tulisema hapa yule Imamu Sha'arawi, al-Imamu Sha'arawi siku moja aliulizwa suala kama hili, akajibu. Ukimuandika katika mambo yetu ya siku hizi, al-Imamu Sha'arawi anakuja, alafu aliulizwa kuhusiana na Mwenyezi Mungu, akasema unapata tabu ya kwenda kumtafuta Mwenyezi Mungu, umjue ana mkono, anakaa wapi, imekuwaje, kakalia nini, wakati wewe binafsi kiumbe wewe ndani yako kuna kiumbe kinaitwa roho, na unanyanyua mkono wako unazungumza kwa sababu una nini? Una uhai, na unaishi mwenyewe ukijisifu na nini? Na uhai. Lakini ukiulizwa siku moja, huu uhai ulionao ulipata kuuona? Kwa sababu uhai ni kiumbe, ulipata kukiona hicho kiumbe kinaitwa uhai? Anasema Imamu Sha'arawi, jawabu utasema la. Ulipata kukisikia kwa masikio yako? La. Ulipata kukinusa kwa pua yako? La. Ulipata kukionja kwa mdomo wako? La. Uliwahi kukishika kwa mkono wako? La. Kitu ambacho unaishi nacho miaka 20, 30, 60 unacho, bado hukijui hata kilivyo. Unatakaje kumjua Mwenyezi Mungu alivyo katika uhakika wake? Wewe kubali Allahu maujudun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo na yupo kama alivyojitangaza, laisa kamithlihi shay'un, kwamba Mungu hana mfano. Kwa hivyo hakuna njia ya kuweza kukufahamisha wewe umjue Mwenyezi Mungu kwa dhati yake, bali Mungu anajulikana kupitia dalili zake. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-laili wan nahari la ayatin liulil albabi, wenye akili washajua Mungu yupo. Tunafahamiana eh? Kwa hivyo ukiambiwa Mungu anakujilia wewe kwa kukimbia, usije ukafikiri tena tunaweza tukakutana Taveta eh? Tumefahamiana? Tayib. Wallahu a'la wa ajal, Mwenyezi Mungu ni wa juu kwa utukufu. Wallahu a'la wa ajal, wallahu a'la wa ajal. Rawahu Ahmad. Imam Ahmad anasema hadithi hii sanadi yake ni hasan, lakini muhakiki huku chini amesema hii hadithi ni dhaifu. Kwa hivyo tunaichukua kauli ya Imam Ahmad kwanza ambayo imo katika matini ya kitabu, ndivyo tunavyoambiwa. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala qala Allahu azza wa jal, amesema mtukufu subhana, ana inda dhanni abdi, Mwenyezi Mungu anasema mimi naishi na dhana za mja wangu, mja wangu anavyonidhania mimi na mimi niko hivyo hivyo. Inda dhanni abdi bi, vile anavyonidhania mimi. Wa ana maahu, na mimi niko pamoja naye. Haithu yadhkuruni, pale ambapo atakuwa ananikumbuka na kunitaja. Yani wewe ukimwamini Mwenyezi Mungu na kumdhania kwamba hatokusamehe, hatokusamehe kweli. Shafahamu? Ukimdhania Mungu atanisamehe, atakusamehe kweli. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhana anakuwa na wewe kila unapomkumbuka na kumtaja. Mungu yuko pamoja na wewe. Sawa. Alafu wallahi, anaapa Bwana Mtume, lallahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afrahu, anafurahi zaidi, bitaubati abdihi, kwa tauba atakayotubia mja wake, min ahadikum, kuliko furaha ya mmoja wenu, yajidu dhalatahu, anayekipata tuseme, anayekikuta tuseme, dhalatahu, kitu chake kilichokuwa kimepotea, bilfalati, huko katika mawanda. Waman taqarraba ilayya shibran, anasema Mwenyezi Mungu, atakayejisogeza kwangu mimi shubiri moja, taqarrabtu ilayhi dhiraa. Waman taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu ilayhi ba'a. Wa idha aqbala ilayya yamshi, anapokwenda mtu kwa Mola wake anatembea, aqbaltu ilayhi aharwilu, mimi ninakwenda kwake namkimbilia. Hadithi hii rawahu Muslim. Wa an Jabir radhiyallahu anhu qala sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema Bwana Mtume sallama, la tatamannaul mauta, msitamani kufa. Bora nife, bora nife. Hapana, dini haisemi hivyo. La tatamannau lmauta, msitamani kufa. Fa inna haula lmatlai, kishindo, matokeo mazito au makubwa mazito ya yale matlai ya kuchomozea katika huo umauti, shadidun, ni mambo makubwa sana mazito, msiombe kufa. Wa inna mina saada, hakika katika ubwana na utukufu, an yatula umra alabdi, an yatula umru alabdi, ni kurefuka umri wa mja, alafu wayarzukahu Allahu linaba, Mungu akamruzuku kurejea kwake. Yani hakuna kitu bora kuliko mtu kukirimiwa umri mrefu, alafu ule umri mrefu akakirimiwa na Mwenyezi Mungu kuutumia katika mambo ya kheri. Ama hilo jambo zuri sana, utafanya kheri nyingi, utafanya ibada nyingi. Usiombe kufa kwa matatizo. Wakati unapoomba kufa, pengine wakati huo huna mambo huna mambo ya kukupeleka katika radhi za Mungu, lakini kama utamuomba Mwenyezi Mungu akujalie kukutatulia matatizo yako, pengine baada ya hayo matatizo utapata nafasi ya kufanya mema na mazuri zaidi kuliko ungeliondoka wakati ule ulipomuomba Mola wako, bora mimi niondoke. Ila tumeambiwa inajuzu ikiwa kuna dharura, kama dini yako inaweza ikawa si salama kwa kubakia wewe hai, basi unaweza ukamuomba Mungu kwa kusema, ya Rabbi, ikiwa uhai wangu una kheri katika dini yangu na dunia yangu, ya Rabbi, nibakishe niendelee kuwa hai.
Lakini ikiwa dini yangu na dunia yangu kwa uhai wangu vitaharibiwa, na kuomba ya Rabbi, bora niondoke katika dunia. Tunaambiwa hapa Zanzibar aliwahi kutokea mwanawazuoni mmoja alimuomba Mwenyezi Mungu katika sura hiyo, kama nitakuwa sijasahau, sijui Sheikh Said Mansab. Umefahamu eh? Watu walikuwa wanapewa nafasi katika uongozi wa dini, lakini walikuwa wanaangalia mazingira. Uo uongozi wa dini niliyopewa na uendeshaje? Umefahamu eh? Uo uongozi wa dini niliyopewa, labda mimi niwe kadhi, labda niwe shekhe mkuu, lakini na usimamiaje na uendeshaje? Lakini wakati mwingine amri imetoka pakubwa, kukataa unakuwa huwezi, ndio unamuelekea Allah, ya Rabbi, mimi ninakuomba, bora kama kuna kheri kuja kupumzika, bora mimi niende nikapumzike ya Rabbi. Umefahamu eh? Leo mtu anapiga kampeni eti achaguliwe. Umefahamu? Iwe nini ndugu yangu, mimi nikuulize sasa, iwe nini? Simama na takwa, simama na ibada. Iyo nafasi aliyokuweka Mungu akakupa ilmu yake akaijalia uwe nayo, hiyo ni nafasi kubwa kuliko kwenda kutafuta nafasi nyingine huko. Kwanza uwe huru katika kuisomesha dini yenyewe, tena dunia inakutawala tena. Ukitihaniwa basi muombe Mungu akusaidie, lakini usipige kampeni eti kwa kutaka mimi ndio niwe shehe wa meli nne. Usipiganie kutaka ushehe wa meli nne bwana. Kama wewe mwana wazuoni, watu wa meli nne watakufata tu kuja kukuuliza, tayari ushakuwa mkubwa hapo, unataka nini mpaka upate mshahara? Hao wanaokuja Mungu atawatuma hao wakuletee na ndizi za kuchemsha. Mungu mwenyewe anawatuma, huyu mja wangu anafanya kazi yangu, mpelekeeni ndizi za kuchemsha. Mboni tunakula na si alhamdulillah, tena mapema tu. Umefahamu bwana, tunakula mapema, hatuna kibarua si hivyo, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu achukua dhamana bwana, tunakula mapema tena alhamdulillah, sio mapembe bwana, tunakula ule wa kibinadamu na sie, masha Allah. Wa wewe umtumikie Mungu alafu ulale na njaa vipi bwana? Huwezi kulala na njaa umtumikie Mungu kazi yake, haiwezekani. Kwanza kula. Tumalizie Waislamu, muda umekwenda tena. An Abi Sa'id ibn Mas'udi an Ali ibn Mas'adata an Qatadata an Anas radhiyallahu anhu, hadithi hasan, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume amesema, kullu ibni adama khata'u, mwanadamu yoyote ni mkoseaji mbele za Allah. Hakuna anaweza kusimama kwamba yeye yuko safi sana, hapana. Khata'u, tena imekuja kwa sigha hiyo, khata'u, sighatu mubalagha, mkoseaji sana. Wa khairul khata'ina, lakini wabora wa kukosea, wakoseaji bora, atawabuna, wale wanaotubia. Rawahu Ibn Majah wa Tirmidhi wa qala gharibun, hadithi gharib. Hii jamani ya kusemwa hadithi gharib, watu wakati mwingine wanaona kama hii hadithi yenyewe ndio mgeni imekuja vile. Hadithi ipo toka wakati wa Mtume na hadithi ni sahihi hasani hiyo. Tumefahamiana. Hata mzee Albani anasema sahihu Tirmidhi, hii hadithi ni sahihi, anasema hivyo. Kullu ibni adama khata'u wa khairul khata'ina at-tawwabun, rawahu Ibn Majah wa Tirmidhi wa qala gharibun wal Hakim wa qala sahihul isnadi. Tunakuomba ya Allah, waja wako wakosefu, waja wako wadhaifu, tunakuomba ya wahidu ya ahadu, tunakuomba biasmaika alhusna Tunakuomba bisifatika alulya, tunakuomba bisirri ismika alazimi alazam alladhi a'taytahu liman shi'ta. Allahumma ya awwal alawwalin wa ya akhir alakhirin wa ya rahim almasakin, nas'aluka ya rabbana ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ja'alna mu'minin, Allahumma ja'alna mu'minin, Allahumma ja'alna min ibadika as-salihin birahmatika ya rabbana ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.